Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 5 mwezi wa 7, kipindi hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya Kila Siku, Mwalimu Baraka Mbonaliba. Tunaendelea na tafakuri yetu ya sifa 12 za Yusufu wa Arimathaya. Tuko kwenye sifa ile ya tatu. Tushakupa sifa ya kwanza, alikuwa mtu tajiri. Sifa ya pili, wa eneo linaitwa Arimathaya. Sifa ya tatu, jina lake ni Yusufu, kwa mtiririko wa Mathayo sura ya 27 kuanzia mstari wa 57. Na jana na juzi tulikuwa tunaangalia jina. Jina lina nguvu ya kuamua hali yako ya kiuchumi. Mithali 22:1, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Kwa hiyo ni muhimu sana ukachagua jina jema, Biblia inasema, kuliko hali nyingi. Jina linabeba hali yako ya kiuchumi. Na jana nilikupa mfano wa mtu mmoja anaitwa Yabes, ambaye tumemsoma kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Jina lake likimaanisha huzuni. Yeye kiroho, Biblia inasema alikuwa mtu mwenye heshima kuliko ndugu zake wote. Lakini mama yake alimuipa jina akasema anaitwa Yabes, maana alimzaa kwa huzuni. Na yeye unaona mstari wa 10 anasema isiwe kwa huzuni yangu. Maana yake amekuwa ni mtu wa huzuni kwa matokeo ya jina aliloitwa, kwa matokeo ya jina aliloitwa. Kwa hiyo nikakwambia jina linaamua sana hali yako ya kiroho. Angalia jina uliloitwa, shughulika nalo kiroho kwa maombi kama lina kitu kinachokuzuia kufanikiwa kiuchumi. Nataka tujifunze kwa Yabes, na nataka pia nikushauri ujifunze kwa Yabes. Fanya maombi yaliyofanya Yabes ili kubadili jina lako. Ukiona jina lako linahitaji kubadilishwa au linakuzuia kiuchumi, fanya maombi yaliyofanya Yabes ili kubadili jina lako. Unasema alifanya maombi gani? Mstari wa 10, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 10, Biblia inasema Yabes akasema, huyo Yabes akamlingana Mungu wa Israeli. Maana yake akaomba. Akaomba. Yabes akamlingana Mungu wa Israeli akisema mambo manne kama unayaona. Ombi la kwanza, lau kwamba ungenibariki kweli kweli. Ombi la kwanza, lau kwamba ungenibariki kweli kweli. Omba Mungu akubariki kweli kweli. Unajua kwa nini? Kwa sababu Yabes kiroho alikuwa anaona amebarikiwa, kimwili kuna kitu ambacho kinapunguza kule kubarikiwa, kinamnyima ile baraka ambayo ilikuwa ni jina. Kwa hiyo anapomwomba Mungu anataka Mungu ambariki kweli kweli, maana yake aondoe zuio ambalo lilikuwa kwenye jina linalomzuia kufanikiwa kiuchumi. Na Mungu anaweza kufanya hivyo kwako pia. Nilikwambia Yabes hatuoni akibadili jina. Ukiangalia maeneo mengine ya Biblia, watumishi wengine wa Mungu walibadili majina yao, kuchukua majina mengine ili kuondoa hiyo nguvu ya kuzuiwa na jina. Yabes hakubadili jina, alibaki na jina lile, lakini akaomba Mungu yale yaliyokuwa yanazuia lile jina lisifanikishe yaondoke. Akasema, moja ya maombi yangu, Mungu nibariki kweli kweli. Na kwa ufuatiliaji wangu wa Biblia nimegundua ukiomba maombi au ombi la namna hii, mambo matatu yataachiliwa. Baraka kweli kweli kwenye maisha yako inaachia mambo matatu. Moja, inavuta watu kuja kwako. Mungu anapokubariki kweli kweli, inavuta watu, inakuletea watu, na watu ni muhimu sana kwenye kukufanikisha. Tulisoma na kujifunza maeneo 8 fedha inakojificha vipindi vya nyuma, na moja ya eneo ambayo tuliona ni watu au mahusiano. Baraka kweli kweli inakuletea watu ambao watakufanikisha kiuchumi. Jambo la pili, baraka kweli kweli inavuta mazingira, mazingira, circumstances. Mazingira ni muhimu sana kwenye kufanikiwa kwako. Kwa hiyo ukiomba maombi ya namna hii, Mungu atabadilisha mazingira ulionayo ili yawe mazingira ya kukufanikisha. Unahitaji mazingira sahihi ili ufanikiwe. Tuliongea kwenye ile sifa ya pili ya Yusufu ya kwamba ni mtu wa Arimathaya. Arimathaya ni eneo. Nikakwambia Adamu aliweka Eden. Eden ni eneo. Kaini alifukuzwa akaondoka akaenda nchi ya Noki mbele ya Eden. Noki ni eneo. Akina Nimrod walikwenda nchi, kila mtu alikuwa na eneo lake ambalo Mungu amempa. Kwa hiyo pia mazingira yanakusababisha ufanikiwe au usifanikiwe. Baraka kweli kweli ina deal na mazingira, itashughulika na mazingira yako ili ufanikiwe. Jambo la tatu, baraka kweli kweli inavuta fursa. Baraka kweli kweli inavuta fursa au opportunities. Baraka kweli kweli inavuta fursa. Kama jina linakuzuia kuwa na baraka kweli kweli, watu wa kukusaidia hawatakuja, mazingira hayatakusaidia, lakini pia fursa hazitakuja. Yabesi akaomba kwa Mungu akasema, lau Mungu akinibariki kweli kweli.
Unaposhughulika na jina, omba Mungu akubariki kweli kweli kwenye jina ambalo amekupa. Mambo matatu haya yatatokea kwako: watu, mazingira na fursa zitakuwa ni thabiti kwako, ambazo zitakufanikisha kiuchumi. Maombi ya pili, baada ya kusema lao Mungu akinibariki kweli kweli, angalia anasema na kunizidishia hozi yangu, na kunizidishia hozi yangu. Kwa hiyo omba Mungu akuzidishie hozi yako. Hozi ni mipaka. Mungu akuzidishie mipaka yako. Napenda Mwanzo sura ya 26, baada ya Isaka kuwa amegombana na wale ndugu kwa habari ya visima, alafu linakuja ongezeko mstari wa 11 12, anasema basi Abimeleki akawaamuru watu wote akisema, amgusaye mtu huyu au mkewe lazima atauawa. Mstari wa 12 anasema Mwanzo 26, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Bwana akambariki. Ukiendelea mbele unaona naye akastawi sana na akasema Mungu ametufanyia nafasi, yani Rehobothi. Kwa hiyo unaweza kuomba Mungu akuongezee mipaka, Mungu akuongezee mipaka, Bwana akawaongezea mipaka. Kwa hiyo Mungu na azidishe hozi yangu, Mungu na akuongezea mipaka. Mstari wa 22 akasema sasa Bwana ametufanyia nafasi, Bwana ametufanyia nafasi, yani Rehobothi. Mungu akuongezee mipaka kupitia jina lako. Hilo ndio ni ombi lako, na mimi nakuombea hivyo katika jina la Yesu. Angalia ombi la tatu ambalo ndio ombi la mstari wa 10, anasema na kunizidishia hozi yangu na mkono wako ungekuwa pamoja nami. Anaomba mkono wa Bwana uwe pamoja naye, mkono wa Bwana uwe pamoja naye. Haya yawe ni maombi yako pia, ya kwamba mkono wa Bwana uwe pamoja na wewe, mkono wa Bwana uwe pamoja na wewe. Kwenye jina ambalo Mungu amekupa, omba pia mkono wa Bwana uwe pamoja na wewe. Mkono wa Bwana ukiwa pamoja na wewe, mambo kadhaa yanatokea. Angalia Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 29 mstari wa 11 na wa 12. Mkono wa Bwana ukiwa pamoja na wewe, mambo kadhaa yanatokea. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 11 na 12. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako, ufalme ni wako. E Bwana, nawe umetukuzwa u mkuu juu ya vitu vyote. Mstari wa 12, utajiri na heshima hutoka kwako wewe. Kwa hiyo mkono wa Bwana ukiwa juu yako, utajiri na heshima ni kwa sehemu yako. Angalia, nawe utatawala juu ya vitu vyote, utawala juu ya vitu vyote unakuwa sehemu yako. Jambo la pili. Alafu anasema na mkononi mwako, angalia mambo yanaendelea, mna uweza na nguvu, kama alivyoanza juu. Kwa hiyo uweza na nguvu, jambo la tatu, vinakuwa sehemu yako, uweza na nguvu. Tena mkononi mwako mnakuwatukuza na kuwawezesha watu. Kutukuzwa inakuwa sehemu yako, au kufanikishwa, kufahamika. Kutukuzwa ni kufahamika, inakuwa sehemu yako, lakini pia kuwezeshwa inakuwa sehemu yako. Mambo kama matano. Moja, utajiri na heshima inakuwa sehemu yako, mkono wa Bwana ukija juu yako. Utawala juu ya vitu vyote, jambo la pili, inakuwa sehemu yako. Uweza na nguvu, jambo la tatu, inakuwa sehemu yako. Kutukuzwa inakuwa ni sehemu yako, yani kufahamika, jambo la nne. Kuwezeshwa inakuwa ni sehemu yako. Mambo matano. Kwa hiyo Yabesi akaomba mkono wako ungekuwa juu yangu. Mambo matano yanaachiliwa. Omba mkono wa Bwana uwe juu yako mwaka huu kwa jina lako, nami nakuombea hivyo katika jina la Yesu. Upokee utajiri na heshima, upokee utawala juu ya vitu vyote, upokee ongezeko na uweza na nguvu, upokee kuwezeshwa na kufahamika, jina lako lifahamike katika jina la Yesu. Angalia ombi la nne, ombi la nne ambalo anaomba mstari baada ya kuomba mkono wa Bwana pamoja nami, anasema nawe ungenilinda na uovu, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Sasa anaomba ile huzuni ambayo imeletwa na jina iondoke, na wewe uombe kile ambacho kimeletwa na jina kwenye maisha yako kinachokuzuia kiondoke katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu na jina lake Yesu Kristo, nami nakuombea kila kilichobebwa na jina lako tukikung'ute kitoke kwenye jina lako leo, na mwaka huu utembee kwa wepesi katika mafanikio yako. Jifunze kuomba maombi manne ya Yabesi ili yakufanikishe kiuchumi. Omba ya kwamba Mungu akubariki kweli kweli. Mungu akikubariki kweli kweli, mambo matatu yanatokea. Unavuta watu kwako, unavuta mazingira ya kukufanikisha, unavuta fursa za kukufanikisha. People, circumstances and opportunities inakuwa sehemu yako.
Mungu akikubariki kweli kweli. Ombi la pili, omba Mungu azidishe hozi au mipaka yako. Mwanzo 26:22, Mungu ametufanyia nafasi iwe Rehobothi kwako mwaka huu katika jina la Yesu. Ombi la tatu, mkono wa Bwana uwe pamoja na wewe kulingana na Mambo ya Nyakati sura ya 29, Mambo ya Nyakati wa kwanza 11:12, mambo matano yanatokea mkono wa Bwana ukiwa juu yako. Moja, heshima na utajiri inakuwa sehemu yako. Mbili, uweza na nguvu zinakuwa sehemu yako. Tatu, utawala juu ya vitu vyote unakuwa sehemu yako. Nne, kufahamika kwa jina lako, kutukuzwa kwa jina lako kunakuwa ni sehemu yako. Na jambo la tano, kuwezeshwa. Kuwezeshwa, Mungu anakuwezesha. Omba ombi la nne kwamba Mungu akulinde na uovu usiwe kwa huzuni yako. Kila kilichobebwa na jina lako kibatilishe, kiondoke, ili uwezo wako uliobebwa na jina uongezeke, aibu yako iondoke. Hiyo iwe ni fungu lako mwaka huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tuonane kesho saa 12 asubuhi kwa sifa nyingine zaidi za Yusufu Arimathaya. Amen.